Kwingineko ni kwamba maafisa watatu wa GSU wamejeruhiwa kwa kupigwa risasi na wahuni katika eneo la Barsaloi, Samburu Kaskazini, walipokuwa wakishika doria kwenye barabara kuu ya Maralal kuelekea Baragoi. Kamanda wa polisi Samburu, Dickens Njogu, amesema majangili waliofumania maafisa hao na kuwapiga risasi kabla ya kutoweka na bunduki moja. Watatu hao wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu kabla ya kusafirishwa hadi Nairobi kwa matibabu maalum. Haya yanajiri siku chache tu baada ya ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo ambapo alitoa makataa kwa wanaomiliki bunduki haramu kuzisalimisha.
At around midday, our vehicle belonging to GSU was ambushed along Barsaloi area, and three officers were injured. Two are critically injured, and the three of them have been attended at Maralal Referral County Hospital, and they are being airlifted to Nairobi.
The officers who sustained injuries on their legs and abdomen. After referring this patient to X-ray, it was found that the patients are okay.